Alivyotoa fedha ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa mijini na vijijini wapate huduma ya maji. Sio maji tu kwa maana ya maji safi, salama, yenye ubora, lakini kwa gharama nafuu. Sasa hapa nilipokuja kugundua mnalipa gharama kubwa sana. Mjini ndo moja, uniti moja nalipa 1800 jijini. Na tunapozungumzia uniti moja maana yake ni lita 1000. Na tunapozungumzia lita 1000 maana yake ndoo za lita 20, 50. Kwa hiyo kama wewe unalipa shilingi 100, maana yake mara 50 unalipa shilingi ngapi? 5000. Kwa hiyo hizo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipotuteua sisi, ametuteua kwa ajili ya kuwasimamia wananchi wanyonge. Kwa hiyo kama mlikuwa mnalipa 100, sasa nimeelekeza mlipe shilingi 50. Pesa ifanyaje? Itoke ije ikakamilishe mradi hapa, watu waweze kupata maji. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema pesa hii iliyokuwepo itoke, iende kakamilishe mradi wa maji, wananchi hawa Mabokweni waweze kupata huduma ya maji.
Maamuzi ambayo umeyafanya leo sio tu kwa ajili ya kata moja ya Mabokweni. Hapa tunazungumzia kata mbili, Mabokweni na Chongoleani. Kwa sababu haya maamuzi uliosema kwamba maji yapatikane, maana yake tunaenda kupeleka maji Mpirani, tunapeleka maji Chongoleani ndani ambapo ndiyo kuna shule ya sekondari, lakini tunapeleka maji Ndaoya pia kuna sekondari. Kwa tayari kata ya Chongoleani tutapata maji katika vijiji vitatu. Lakini kwa Mabokweni maamuzi ambayo umeyafanya, tuna uhakika sasa kwamba watu wa Mleni, watu wa Kibafuta na watu wa Kiruku watapata maji. Kwa kweli tunakushukuru sana. Na huyu kwa kweli, na ndio maana nikasema sisi watu wa Tanga kazi yetu ni kukuombea Mheshimiwa Aweso. Unafanya kazi kubwa, unafanya maamuzi. Leo umekuja hapa umeshasema maji unataka kuyaona.